Young Africans wametupwa nje, wamevuliwa ubingwa jana.
Wamepoteza ubingwa wa Mapinduzi kwa sababu wameshindwa kutumia nafasi ambazo wamezitengeneza, ukiachilia mbali changamoto ya mikwaju ya penalty ambayo mimi huwa naiheshimu kwamba kuna ufundi na utaalamu ambao unatumika kwenye kupiga penalty na kwenye kuokoa penalty zenyewe. Lakini kabla ya kuelekea kwenye penalty, Young Africans walitengeneza pia nafasi nyingi kwenye mchezo wa jana ndani ya dakika 90, nafasi ambazo wangeweza kuzitumia vema, wangeweza kuconvert na kuzigeuza kuwa mabao. Lakini pia bado lawama zangu kidogo naweza kuzipeleka kwenye benchi la ufundi kama ambavyo jana nilizungumza hapa, kwa namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendeshwa na idadi ya michezo ambayo wachezaji wetu wanapata. Mimi sikuona mantiki ya makocha wa pande zote mbili kuweza kuwaacha sehemu kubwa ya wachezaji wao muhimu, kuwapa mapumziko. Wengine walirejea kwenye familia zao, wamekaa karibu siku 10 hawakutrain na timu. Baada ya kuona timu zinakwenda nusu fainali ndio wamewaita chap chap na kuja kuwa inject kwenye timu. Kwangu mimi nilisema sioni sababu ya msingi, kwa sababu mchezaji wa mpira wa miguu kisayansi ana uwezo wa kucheza michezo 50 mpaka 60 kwenye season moja. Wachezaji wetu hawa wa Kitanzania, idadi ya mechi ambazo wanacheza, wengi wanaishia kwenye mechi 30, mechi 35, season inakuwa imemalizika. Kwa hiyo michuano kama hii ya Mapinduzi bado inapaswa kuwa sehemu ya vipaumbele kwenye hivi vilabu, kwa sababu inachangia kumfanya mchezaji aweze kutimiza idadi ya mechi. Umecheza ligi kuu michezo 10, mchezaji tayari unampa mapumziko aende kwa mkewe. Akirejea unaona timu imefika tu nusu fainali, unamrudisha kuja kucheza Mapinduzi, ana train siku moja, anaingia siku ya pili. Kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo kuna vitu wanaweza wakajilaumu kwa maamuzi ambao wameyafanya, lakini pia hawakuwa sawasawa na hasa kwenye mikwaju ya penalty, na hii inatokana na aina ya walinda mlango waliopo pale Young Africans. Possibly wangekuwa na Diarra, sitaki kuamini kwa quality ambayo naiona kwa Diarra kama angeweza kuconcede penalty 9. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, of course kuna bahati pia inakuwa iko katikati, lakini kuna vitu vingi ambavyo Young Africans wamejiangusha wenyewe kwenye mchezo wa jana na matokeo ambayo wameyapata.